Kuna huyu bishangazi bana, alidedi akiwa anaangalia TV. Yaani alikufa akiwa anaangalia TV. Kwani alikuwa akiangalia nini? Alikuwa akiangalia movie za Menjunju, miemko ikapanda mpaka akafa, au nini kimesababisha mpaka huyu bishangazi akaweza kupoteza maisha? Na huyu binti alikuwa akimwamsha bishangazi akijua kwamba bishangazi alikuwa yuko macho, pasi na kujua kwamba bishangazi alikuwa amepoteza maisha. Hii picha bana ina sehemu ya kwanza na hii ni sehemu ya pili, na ni picha tamu kinoma noma. Na kama bado hujatazama sehemu ya kwanza ya picha hii, ni vyema ukaenda kutazama haraka iwezekanavyo, kwani ambao wamefanikiwa kuweza kuitazama sehemu ya kwanza ya hii picha wameenjoy kinoma noma, kwa sababu ni picha kali hii balabala. Cha msingi tu na kusisitiza wewe haraka iwezekanavyo uende ukaitazame sehemu ya kwanza ya hii picha. Na mimi ni Genius, sauti ya Simba, sauti ya Ham na Ng'ata. Najua bado hujasubscribe YouTube channel yangu, tafadhali naomba ufanye hivyo kwa sababu hii ni channel yangu mpya. Kuna watu wanaulizaga kwamba ni wapi nitapata movie za Genius kila siku mpya mpya. Basi kuanzia leo hapa ndo utakuwa ukipata movie zangu mpya kila itwapo leo. Tafadhali chini ya video hii upande wa kulia kuna maandishi yameandikwa neno subscribe. Bofya hayo maandishi, yatakusaidia uwe ni mtu wa kwanza kupata movie zangu kila itwapo leo. Shabiki ambaye hataki kusubscribe YouTube channel yangu, jamani, ya subscribe hapo basi. Na basi bana, bidada alijitahidi kuweza kuita msaada ili mradi yoyote aweze kumsaidia, kwa sababu aligundua kwamba bishangazi alikuwa tayari keshapoteza maisha. Na mazishi yalifanyika bana, na baada ya mazishi tunaona hawa madingi, hao ndio ndugu zake wawili Madha. Basi mdogo mdogo bidada pamoja na mshikaji wakawa na timba. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Amara na mshikaji anaitwa Nedu. Kutimba ndani wanashangaa wanakutana na ugeni. Hawa ni wakina nani hawa? Jamani, habari zenu na nyinyi ni wakina nani? Hawa madingi wawili bana, utoka uamini ni kaka zake na yule bishangazi. Kwa hiyo wamekuja hapa kwa sababu ya kuja kuchukua mali zote ambazo yule bishangazi alikuwa ameziacha, kwa sababu yule bishangazi alikuwa ni tajiri mkubwa kweli. Huyu dada akasema, mimi nilikuwa namzalia mtoto yule mama, hii mimba ni ya kwake, yani hii mimba ni yake, usiongee sana, twende ukakae pale. Utoka uamini kwamba madingo alimwambia ukakae wapi, ukakae wapi? Jamani, inabidi muweze kumpumzisha kwa sababu huyu kabeba mimba, kambebea mimba yule mama. Tafadhalini tunaombeni mtupokee. Kivipi? Yani kwamba yule madha kamtia mimba huyu binti, si ndio? Hakuna kitu ambacho mnakiongea mtaeleweka hapa, jichangeni. Utoka uamini kwamba walifukuzwa, hakuna mtu ambaye anahitajika hapa. Huyu dada alifukuzwa pamoja na mshikaji kwa sababu hawa madingi wamekuja kwa sababu ya kusomba mali zote za yule madha. Mshikaji akaona isiwe kesi. Unajua mwamba bana hapendi vurugu, hapendi fujo, ikabidi aweze kumchukua mtoto wa kike na kuweza kumleta maskani kwake. Alimleta magetoni, lakini kama utakumbuka ni kwamba mshikaji ana mchumba wake, sijui nini ambacho kitaendelea. Basi mshikaji akawa anamkaribisha mtoto wa kike walau aweze kukaa ili mradi aweze kupumzika, maana bidada alikuwa amechoka kinoma noma. Na kwa sasa hivi bidada hana kwa kwenda zaidi ya kwa huyu mshikaji mwanaume ambaye amemtia mimba. Na mchumbake na mshikaji baada ya kuweza kutimba, hutoka uamini alikuwa ni wa moto kinoma noma. Mshikaji anamwelekeza, lakini bidada hakuna kitu ambacho anakielewa. Huyu malaya wako mtoe sasa hivi, la sivyo nawasha moto tafadhali baby. Jamani, hakuna cha tafadhali, mpumbavu mkubwa wewe. Hakuna kitu ambacho ninakielewa, nitakutembezea mtimbo wa kufa mtu. Mshikaji anamzuia, lakini bidada alikuwa ni wa moto vibaya mno. Kilichoendelea hapo ni vulugu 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 vulugu. Na mshikaji ndo alikuwa akilitetea hilo vurugu, lakini huyu mchumba wake alikuwa ni wa moto vibaya mno. Anachokitaka ni kwamba Amara aweze kujichenga humu ndani. Jamani, kiukweli mimi hata hasina mahusiano na mchumba wako. Hakuna cha kujitetea hapa, niache nikitembezee mtimbo hichi kidemu. Kachukua mto akahitaji kuweza kumtembezea mtimbo huyu dada. Bidada kapagawa, kakutana na chizi, kakutana na mtu wa milembe, kakutana na ndugu yake na Ibra. Huyu dada ndo ndugu yake na Ibra. Chizi katoloka milembe na yeye. Jamani ya Ibra, popote ulipo njoo mchukue mdogo wako huko. Basi mshikaji alifanikiwa kuweza kumtuliza bidada na akawa anampanga. Yule ni binti ambaye nilikuwa nimemtia mimba, tunakumbuka tulikula hela yao. Bibi, tumpe nafasi aweze kukaa hapa. Siwezi kukuelewa, inabidi uelewe bibi, niko chini ya miguu yako. Siwezi kuelewa chochote, hakuna chochote ambacho naweza kukuelewa hapa. Yule mama amepoteza maisha, inabidi niweze kumsaidia huyu dada, maana mimi ndo nimemtia mimba. Hakuna kitu ambacho nitakielewa hapa, mpumbavu mkubwa wewe. Yaani wewe ni kimaskini, alafu unakileta kimaskini chenzako humu ndani. Wewe ni mwanaume wa namna gani? Bidada alikuwa amewasha moto kinoma noma. Sikia nikwambie kitu kimoja, siwezi kuruhusu hichi kibinti ukae nacho peke yako humu ndani. Najua mtaendelea kufanya ujinga ambao mliufanya, najua utaendelea kukinjunja, au unakipenda kuliko mimi unavyonipenda. Bidada utoka uamini ni kwamba licha ya kwamba uaga anamchiti mshikaji, hampendi eti kwa sababu mwamba hana pesa, ni kwamba anampenda bana na ana wivu naye. Ni wakati mwingine tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara, alikuwa amelala zake hapa na mlango ulikuwa ukigongwa, mshikaji kwenda kufungua. Hutoka uamini mchumbaki alikuja na mabegi, kaja kuhamia kabisa nyumbani kwa mshikaji. Nimekuja kuhamia hapa.
Kivipi? Kwani kivipi vipi? Kwani kuna shida nikija kuhamia kwa mwanaume wangu? Kuna shida? Kama kuna shida unasema, jamani baby, niko na mwanamke hapa na ana mimba, inabidi tuweze kumstiri.
Oh, kwa uko radhi ukae na kimwanamke kingine? Mimi unitimuue, si ndio?
Kwa maana hiyo amelizika na umeenjoy na utamu wake, si ndio? Stulia baby, vipi wewe? Yaani bidada alikuwa ni wa moto vibaya na mpaka mtoto kike akaona hapa zimu limeingia ndani. Bidada usiku ukifika analala kitanda kizima. Hakuna mtu kulala hapa. Siwezi kuruhusu mtu chenye mimba kije kilale hapa. Na kuruhusu wewe tu mwanaume wangu. Kwa nini unafanya hivyo baby? Hiyo ni roho mbaya eti. Sio vizuri. Sio vizuri kivipi? Unaanzaje kuishi na wanawake wawili kwenye nyumba moja alafu kisingo? Tafadhali naomba utoke. Mshikaji alikuwa akimwomba bidada atoke, lakini bidada unadhani kuna kitu anachokielewa? Hakuna kitu ambacho anakielewa. Siwezi nikachomoka hapa. Na asubuhi na mapema akawa anatupa nguo za bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Hamuhitaji kabisa Amara hapa ndani. Amara anaingia na baki anashangaa.
Nini ambacho kinaendelea tena hapa? Mbona nguo zangu zinatupwa? Ado hujachema
mpumbavu mkubwa. Tena ninavyotoa hizi nguo sihitaji uongee. We mpumbavu mkubwa na kitumbo chako hicho unaenda kuzaa jambazi. Yaani unasema kwamba mimi naenda kuzaa jambazi? Nitukane vile wezavyo, lakini sio kumtabilia mabaya mwanangu. Sawa mpumbavu mkubwa wewe, na ukiendelea kufanya hivyo nitakuonesha ukenge, nitakuonesha upande wangu wa pili. Usijaribu kumgusa mwanangu hata siku moja, kwa sababu nitakufanya kitu kibaya mpumbavu. Bidada naye alibidi aweze kumuonesha kwamba yeye ni kenge zaidi yake, yaani yeye ni wa milembe. Kama huyu ni mdogo wake na Ibra, basi huyu ndo dada yake na Ibra. Yaani unaniongelea mimi hivyo na muongelea kakako Ibra. Yaani unanitukana mimi, si ndio? Wewe na kimimba chako upo nyumbani kwangu kwa mume wangu, alafu unaongea vyovyote uwezavyo, si ndio? Bidada akawa anamsonya tu pale. Unanisonya mimi, si ndio? Sikia nikwambie kitu kimoja. Wewe inaonekana hujanijua mimi vizuri. Mimi ni chizi. Mimi ni chizi zaidi yako. Yaani mimi ni chizi zaidi yako. Huwezi ukaniletea ujinga mpumbavu wewe. Bidada akawa anahitaji kuweza kumtembezea mtimbo, aligongwa kiganja.
Mbona kana kiganja kinauma? Kimeuma. Utaniua.
Bidada alipigwa kiganja heavy, hutoka uamini. Asubuhi na mapema alibeba mizigo yake,
asije akaniua huyo mpumbavu. Yaani kibao chake kimoja mpaka kichwa kinazunguluka. Mimi naondoka.
Bidada ikabidi aweze kujichenga pale kwa sababu kapigwa bonge la mbata. Kabidi aweze kujichenga, mshikaji anamzoom tu. Mwamba akaya kanyaga kwa kweli. Basi bana, kidogo at least amani ilikuwepo kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Wamekuwa huru sasa hivi kwa sababu yule mwanamke amejichenga. Ila bidada alikuwa akimwomba radhi mshikaji kwa sababu yeye ndio chanzo cha yule mchumba wake kuweza kuondoka. Mshikaji akamwambia kuna shida, no problem. Najua mlikuwa mnapendana lakini mimi nimeingilia, naomba unisamehe. Mshikaji akasema hakuna cha kupendana wala nini. Yule alikuwa ni chita wa kufa mtu.
Akasema okay, mimi sikupinge, nitasemaje wakati nyinyi ndio mlikuwa wapenzi nyinyi wenyewe.
Utoka uamini ni kwamba kwa sasa hivi mshikaji anampenda kweli bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara kwa sababu ni mwanamke mwenye adabu, anajitambua, anajua nini ambacho anakifanya. So mshikaji kwa sasa hivi ameamua kusimama imara na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Pia ni mwanamke ambaye anaenda kuwa mama, anaenda kuwa mama wa mtoto wake. So mshikaji hana budi, inabidi aweze kumzingatia huyu kuliko yule mchumba wake ambaye alikuwa ni chita wa kufa mtu. Kwanza ni chaote, yani kila mtu ambaye akimwona mbele yake anamgawia kitumbua. Yani ukiwa na hela tu anakugawia kitumbua. Hata wewe ambaye unatazama hii picha mwanaume ukiwa na hela anakugawia kitumbua. Kwa hiyo utaniambia tu kama unataka namba yake mimi nitakupa, kugawia kitumbua. Basi bana, stori zilikuwa ni nyingi kweli kati ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nedu pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Walikuwa wakijifariji tu kwa sababu sasa hivi wamekuwa wazazi wenza. Mshikaji anapambana kuweza kumlea mtoto pamoja na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Unajua bana, kila mahusiano yanaanza kwa njia zake. Kuna watu wanaanza wakiwa maadui, kuna watu wanaanza kwa kukutana njiani, kwenye basi, yani kila aina ya makutano ndogo anatengeneza mahusiano. Ila kwa wawili imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu wamekutana kwenye biashara ya kuweza kupeana mimba. Basi mshikaji alikuwa akimfariji tu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara, na kabidada kalikuwa happy kinoma noma, kamepata mwanaume ambaye anajua kukea. Mimba alikuwa anakazingatia kila siku na mimba ilizidi kukua. Kama unavyojua ni kwamba mimba sasa hivi ina miezi 8, yani imebakiza wiki kadhaa tu bidada aweze kujifungua mtoto. Kweli ilikuwa ni furaha kubwa kweli kwa upande wao wawili. Kwa maana hiyo mshikaji muda wote alikuwa akimzingatia mtoto wa kike. Usiku ukifika, Mwamba anambembeleza bidada alale, halali bila mtoto wa kike kulala. Kama una mwanamke ambaye ana mimba, hususan mimba iliyofikia stage kama hii, jaribu kuweza kumliwaza kama mshikaji anavyofanya. Cheki Mwamba anavyomtuliza mtoto wa kike. Na siku ya leo utoka uamini yule wakili alitimba, wakili ambaye alisimama katikati ya mkataba wa wawili pamoja na yule madhi ili mradi waweze kumzalia mtoto. Alikuja kwa lengo moja tu, utoka uamini hiki ambacho utakisikia ni kwamba yule madha kumbe alikuwa akijua siku ambayo atapoteza maisha. Kansa ilikuwa Imemla mpaka imemla tena. Alijijua tu kabisa kwamba hawezi kutoboa hata mwezi. Alijua tu kabisa kwamba hawezi kutoboa muda mrefu wa kuishi, na ndio maana aliwaomba wawili waweze kumzalia mtoto, na mali zote aliwakabidhi hao wawili waweze kuzisimamia. Ila mtoto akizaliwa na kukua, basi itabidi waweze kumrithisha hizo mali, kwa sababu mtoto ambaye alikuwa tumboni kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Amara alikuwa ni mtoto wa kiume. Na pia Martha aliagiza kwamba huyo mtoto wahakikishe kwamba amemuita jina lake Genius. Mshikaji akamwambia hakuna shida, jina la Genius tu, mbona ataitwa
Mama analipenda jina langu yule.
Na bidada kutoka uamini alikuwa akiangalia picha yule Martha na iPhone 17. Bidada sasa hivi maisha safi, ni mtajiri, na alikuwa akimshukuru yule Martha kwa sababu amebadilisha maisha yake. Amebadilisha maisha yake pamoja na maisha ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Nedu. Ila bidada alikuwa akilaumu tu kwamba kweli ya Mungu mengi, watu wazuri waga waishi muda mrefu, ila watu wabaya ndio waga wana survive miaka na miaka. Alizidi kumtakia heri huko aendako, aliiomba roho yake iweze kulazwa mahali pema peponi na Mwenyezi Mungu aweze kumbariki huko aliko. Muda si mrefu mshikaji akatimba, akamwona mchumba wake alikuwa akiangalia picha yule Martha. Kwa sasa hivi ni mke na mume, wameoana na wanaishi kwenye lile jumba la kifahari la yule Martha, lakini bila kusahau masharti ni kwamba mtoto akizaliwa inatakiwa uweze kumuita Genius. Ah, wewe analipenda jina langu huyu mama. Na huo ndo mwisho wa picha yetu, na mimi ni Jini Sauti ya Simba, Jini Sauti ya Ham na Ng'ata.